Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Siku nyingine tena kama ilivyo ada tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana update ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, na leo nipo kwenye upande wa Bongo Flava ambapo kwa hivi sasa bana issue ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan kurushiana maneno imezidi kuwa kubwa zaidi, na hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuamua kufunguka yote ya moyoni kwenda kwa Mbosso Khan na kusema kwamba Mbosso kwanza ni mdogo wake ambaye amejitahidi kukutana naye, kuzungumza naye kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwa hivi sasa ya yeye kusema kwamba eti ameandikiwa wimbo wa ule wimbo unaitwa Power ambao kwa hivi sasa upo trending na Diamond Platnumz, lakini Mbosso yeye kama kuna design hajaridhika. So Diamond Platnumz yeye amekuja kusema wazi kwamba hakuna wimbo ambao umehit kwa Mbosso Khan akiwa ndani ya WCB ambao Diamond Platnumz hakuhusika, you understand? Lakini pia vile vile akameweka wazi kwamba haoni kama kuna haja sana ya wao kuendelea kubishana kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana alijitahidi mwanzoni pia kumcheki kupitia simu na wakakutana na akamwelekeza kila kitu kwamba yeye sio mtu ambaye anamwagiza Babalevo kwa ajili ya kwenda kuzungumza maneno kwenye vyombo vya habari na hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameandikiwa wimbo wa Power mara hivi mara vile, you understand? Lakini pia design kama Mbosso akawa amekaza kichwa hivyo akasema kwamba hapana brother, wewe ndio unamtuma Babalevo kunizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. So Diamond Platnumz akaona kwamba inawezekana labda Mbosso Khan alikuwa anataka kutafuta beef kama ambavyo baadhi ya wasanii waliowahi kutoka WCB ambavyo walikuwa wamefanya. Kumzungumzia msanii kama Harmonize kwamba kipindi anaondoka WCB maelewano hayakuwa mazuri kabisa, na wengi wanaamini kwamba huenda wakitoka WCB kwa amani, huenda sasa wasipate mashabiki wapya na nini. So wanaona kwamba ni vyema wakatengeneza beef na Diamond Platnumz ili kuweza kujipatia mashabiki wale ambao ni maadui wa WCB, kitu ambacho Diamond Platnumz yeye anaona kwamba hayo ni mambo ya kizamani kabisa na hayana manufaa kwa wao wote wawili. So akasema kwamba Mbosso, mimi nimekupa kitu ambacho ulikuwa unataka, you understand? Nimekupa kitu ambacho ulikuwa unataka, kwa maana kwamba ulikuwa unataka ionekane labda mimi nimekuonea sana, basi watu wakuonee huruma na kuweza kunitafutia bifu ambazo hazina maana. So basi acha maisha endelee. Kwa upande wa Mbosso Khan yeye mpaka hivi sasa yeye kuna namna kama amejishusha chini hivi mara baada ya Diamond Platnumz kuamua kujibu mapigo. Na nikwambie tu kwamba hawa wawili bwana wamefanya kazi kwa pamoja sana toka kipindi po WCB na hata kipindi kama ametoka, na Diamond Platnumz amewahi kusema kwamba mmoja wa wasanii ambao aliwapenda kwa moyo wote na anaendelea kuwapenda ni pamoja na Mbosso Khan. Ndio maana hata kipindi anatoka WCB hakumchaji au hakumtoza fedha yoyote ile, licha ya kuwa alitakiwa kuacha pesa pale kulingana na mikataba ambayo wao wameisaini. Lakini Diamond Platnumz akaamua tu kwamba mdogo wangu, nenda free, nenda kaendelee na maisha mengine, na kutoka WCB sio mwisho wa muziki. Lakini wimbo wa Power ambao unatoka kwenye EP ya Room Number 3 ndo ambao umekuja kuleta maneno mengi sana. Kisa tu ni Babalevo kusema kwamba Diamond Platnumz amehusika katika huo wimbo kumwandikia dogo na lakini vile vile kurekebisha melodies kipindi wanafanya pale kwa S2 Keys, you understand. Lakini mwisho siku ndio hivyo, Mbosso akaona kwamba hiyo kama haijakaa sawa kabisa, yani hiyo haijakaa sawa na ule wimbo naamini kwamba ni wa kwake na amehusika nao kwa asilimia zote, na akasema kwamba haiwezekani Diamond Platnumz kusema amemwandikia na vitu kama hivyo. Sasa Diamond yeye akaja akafunguka mengi kwamba nimemwandikia sio huo tu, nimeandika nyimbo nyingi sana, lakini huwa naamua kukaa kimya kwa sababu hata nikizungumza inakuwa haina faida yoyote ile. What is going on? Kipi ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia hapa hapa Umela Media utakuwa unapata ripoti zake.